Sana. Mheshimiwa Joseph George Kakunda atafuatana na Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege, Mheshimiwa Alois John Kamamba ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi hii, na mimi nianze kwa maneno ambayo aliyatamka Mheshimiwa Waziri wakati anawasilisha hotuba yake. Alisema Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan apewe maua yake. Na mimi narudia hivi, apewe maua yake. Mheshimiwa Rais tangu aingie madarakani amefanya maamuzi makubwa yenye manufaa makubwa kwa nchi hii. Kwanza alikuja na kauli inayosema kazi iendelee. Maana yake nini? Alikuwa anamaanisha kwamba miradi mikubwa ambayo ameirithi kutoka kwa mtangulizi wake ambao ni ya kimkakati kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii, mradi wa Bwawa la Mwalimu Nyerere, mradi wa SGR na miradi mingine ya aina hiyo, kwamba iendelee kutekelezwa na ameendelea kuisimamia, inaendelea kutekelezwa, hakuna mradi hata mmoja ambao umesimama. Apewe maua yake kwa kazi hiyo. Lakini ameongeza jambo moja kubwa vile vile. Wakati ule tulikuwa tunatekeleza miradi mingi tu ya huduma za jamii, yeye ameongezea fedha miradi ya sekta za elimu, sekta ya afya, barabara vijijini, yote hiyo ameongezea fedha kwa nia ya maendeleo ya wananchi wa Tanzania. Apewe maua yake kwa sababu hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, yako mambo ambayo yanazungumzwa sana katika nchi hii. Mimi ningependa kutoa ushauri wa Tanzania wote, hata kama tuna maoni mazuri na namna gani, tulenge katika kuitunza na kuilinda amani ya nchi yetu. Amani ya nchi yetu ni lulu, na ndio maana unaona kwamba kuna wanafunzi kutoka Sudani wamekuja kusoma Tanzania kwa sababu nchini kwao imekosekana amani. Nilikuwa naomba sana viongozi wa vyama vya upinzani, viongozi wa dini, kama wana jambo lolote kwa umoja wao wanaweza kaandaa mkutano wakaomba kukutana na Mheshimiwa Rais. Kama kuna ufunuzi wowote, Mheshimiwa Rais hatakataa kuonana nao, ataonana nao, watazungumza na wataelewana ili manufaa ya taifa letu yaendelee kusonga mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze sana vipaumbele vya bajeti ya mwaka huu 2023/24. Vizuri kabisa. Cha kwanza kabisa, kuongeza ushiriki wa sekta binafsi kwenye uwekezaji na biashara. Hili neno uwekezaji nimelihesabu katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri, amelitaja mara 57 uwekezaji. Maana yake ameonyesha msisitizo kwenye kipaumbele hiki. Nampongeza sana Mheshimiwa Waziri na timu yake yote, lakini haya najua amefanya kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, apewe tena maua yake. Kipaumbele kikubwa cha pili, kupanua wigo wa vyanzo vya mapato ili kukusanya mapato mengi zaidi, ikiwemo kutoka kwenye masoko ya fedha ya kimataifa, kwa nia moja kwamba tukipata mapato mengi zaidi tuyapeleke kwenye miradi ya kimkakati kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. Apewe maua yake Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, vipaumbele hivi viwili vinategemeana. Sekta binafsi ili iwekeze inategemea sana uwekezaji wa sekta ya umma. Sekta binafsi ili iwekeze inategemea sana serikali iwekeze kwenye maeneo ambayo yanatoa huduma kuihudumia sekta binafsi. Nilisema siku ile nilipochangia siku ile ya mradi wa bandari, nilisema kwamba sekta binafsi ili iwekeze inahitaji gharama nafuu za umeme, na ndio maana serikali inaelekeza fedha nyingi zaidi kwenye kulipa kwa ajili ya kuwekeza kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini kwa ajili ya kuwekeza kwenye gesi na kwa ajili ya kuwekeza kwenye vyanzo vingine vya umeme na nishati. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kule kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere wako wa Misri kule, kule kwenye LNG kuna mataifa mengine tunaingia nao mkataba. Kule kwenye vyanzo vingine kuna mataifa mengine tunaingia nao mkataba. Sasa kama kila mtu ataanza kuhoji, kwa nini tunaingia mkataba na nchi nyingine? Kwa nini tusiboreshe ujuzi wa watu wetu? Ni mpaka lini tutaboresha ujuzi wa watu wetu? Tunataka twende kwa haraka, ndio maana tunakubaliana na mataifa mengine kwa ajili ya kushirikiana nao. Wenzetu wamesha advance ili watusaidie na sisi tuweze kukimbia baada ya kutembea. Mheshimiwa Mwenyekiti, Lakini tunahitaji gharama nafuu za usafiri na usafirishaji, ndio maana tunawekeza kwenye SGR hiyo ya bandari. Tunahitaji kukimbia badala ya kutembea ili tuweze kuwafikia wenzetu ambao wamefikia. Lakini tunahitaji linkages. Mheshimiwa Mwenyekiti, wafanyabiashara ili wawekeze kwenye sekta binafsi wanahitaji serikali iwekeze kwenye uzalishaji wa malighafi, na ndio maana hii miradi ambayo inakuja kupitia sekta ya kilimo nayo ni muhimu sana, ili waweze kupata malighafi kwenye viwanda viweze kufanya kazi kwa mwaka mzima ambao vitatoa ajira kwa vijana wetu. Lakini vile vile serikali inawekeza kwenye kuzalisha ujuzi. Wafanyakazi wenye ujuzi watapatikana kwenye vyuo vyetu vya kati na vyuo vya ufundi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo napo lazima Rais Samia Suluhu Hassan apewe maua yake kwa uamuzi wake wa kuondoa ada kwenye vyuo vya ufundi, lakini vile vile kuondoa ada kwenye vyuo vya kati. Hatuwezi kuendelea bila kupata nguvu kazi yenye ujuzi, na uwekezaji huo ambao unawekwa na serikali ni jambo la muhimu sana la kuunga mkono. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nirudi kwenye majimbo yetu. Kwenye majimbo yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, iko miradi muhimu ambayo imeendelea kutekelezwa kwa muda mrefu. Ninaiomba na kuishauri serikali. Ninaomba sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha kutekeleza mbele. Kwa mfano ile barabara namba T8 ambayo inatoka Mwanza, inapita Shinyanga, inapita Nzega, inapita Tabora, inapita Ipole, inakwenda Rungwa mpaka Mbeya kupitia Chunya. Hiyo barabara ikikamilika ni linkage kubwa sana katika kusupply vitu mbalimbali na kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. Kipande cha Ipole mpaka Rungwa hakina mkandarasi, kipande cha Rungwa hadi Itigi hakina mkandarasi, kipande cha Rungwa hadi Makongorosi hakina mkandarasi. Ni jambo muhimu sana kuweka kipaumbele kwenye barabara hiyo. Lakini kuna barabara namba T9 ambayo inatoka Biharamulo inapita Nyakanazi inakwenda Kasulu, ikifika Kanyani, kutoka Kanyani mpaka Uvinza haina mkandarasi, na kutoka Uvinza mpaka katikati pale kabla hujafika Mpanda hakuna mkandarasi, inakwenda mpaka Tunduma. Hiyo nayo ni muhimu sana ipate kipaumbele Mheshimiwa Waziri. Lakini kuna miradi ya maji ambayo nayo haijakamilika kwa muda mrefu. Kule kwangu kuna mradi kama wa Igumila, wa bwawa la Igumila kwa ajili ya kusambaza maji kwenye kata za Kitunda na Kiloli, lakini kuna extension ya mradi wa maji wa Ziwa Victoria nao bado haujafika kwetu, naomba speed ikamilike. Lakini kuna miradi ya REA ambayo inatakiwa ikamilike by mwezi Desemba mwaka huu, nayo serikali iendelee kuweka kipaumbele ili ikamilike kama ratiba ilivyotangazwa kwa wananchi. Tusicheleweshe kabisa miradi ya umeme ambayo ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi hii. Na baada ya hapo kipaumbele kiendelee kuwekwa kwa ajili ya umeme kwenye vitongoji ambao mwaka huu unaanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho kwenye sekta ya kilimo, siku ya bajeti ya kilimo nilitaja hapa madeni ambao wakulima wangu wa Sikonge bado wanadai mpaka leo kwa muda wa miaka miwili mitatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipendekeza siku ile kwamba serikali ilipe hayo madeni alafu yenyewe ndio endelee kubanana na hao makampuni. Lakini baadaye nikasikia Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ametoa maelekezo kwenye hii kampuni ya TCJE ambayo iko badala ya Apex ya ushirika, kwamba hii kampuni ya TCJE ilipe hayo madeni kwa kukata kwenye utaratibu wa pembejeo na nini. Mimi nadhani mimi namuunga mkono Mheshimiwa Waziri, lakini nilikuwa naomba sasa kwamba
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Kakunda, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa
Taarifa.
Cherehani. Taarifa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nampa taarifa mzungumzaji. Naiomba tu Mheshimiwa Waziri wa Fedha aondoe kodi kwenye duty twine, Hessian Cross ili kampuni hii ya TCJE iweze kupata faida kubwa na iende kumalizia madeni ya wakulima ambao hawajalipwa wa tumbaku kwenye mikoa yetu.
Mheshimiwa Kakunda, taarifa unaipokea?
naipokea taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti, na naamini Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo wameisikia hiyo taarifa na wataifanyia kazi ili wakulima wetu waweze kulipwa madeni ambao wanadai kwa muda mrefu. Baada ya hoja hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Ninampongeza kwa mara ya mwisho, nampongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa jinsi ambavyo ameandaa bajeti vizuri na akawasilisha vizuri, na zile mbwembwe zile alizokuwa anatupa hapa zilikuwa ni vionjo ambavyo vimewafanya Watanzania wamuelewe vizuri na waelewe bajeti yote. Naunga mkono hoja, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Kakunda. Mheshimiwa Josephat.